Showbiz.
Unajua always ukishakuwa kwenye hii cycle ya industry lazima uwe na uhitaji wa watu. Kwa hiyo usipokuwa unajitoa kwa wenzio, yaani ukiwa hujitoa kwa wenzio basi ujue na wewe wenzio waweza wakajitoa kwako. Yeah.
Eh bwana, tuna project yetu inaitwa Serengeti. Moja ya project ambayo inafanya vizuri sana. Hebu tuambie kwanza kwenye hili hapa Serengeti inamaanisha nini kwanza?
Serengeti kwanza lengo langu kubwa ilikuwa ni kulenga utalii, vivutio ambavyo tuko navyo hapa Tanzania. Na nadhani ni vivutio ambavyo vinajulikana worldwide. Ukiongelea Serengeti, Mikumi, Ngorongoro, Magoroto ni sehemu ambazo zinafahamika. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia mapenzi, lakini nikaona nivichomeke nisaidie serikali pia, kwa sababu kama Mtanzania lazima ni feel proud na vitu ambavyo tuko navyo.
Sasa tuzungumzie hili janga ambalo limetokea la Kariakoo. Imeonekana wasanii wa sasa hivi mmekuwa mnashiriki sana moja kwa moja katika matukio ya kijamii. Umeguswaje na hili I mean maafa ambayo yametokea Kariakoo ukiwa kama msanii?
Sorry, unaweza ukarudia tena, sijakusikia.
I mean kwamba wasanii mmekuwa miongoni mwa watu ambao mnahusika kwa moja kwa moja kwenye maafa.
Yeah.
Tumepata maafa ya Kariakoo. Platform kama msanii kwenye jamii, una kitu gani cha kuweza kuongelea kwa watu ambao wamepata maafa haya ya Kariakoo?
Kwa sababu kitu ambacho kimehappen kinaweza kikamkuta mtu yoyote na wakati wowote ambao hujategemea. Wale ni vijana ambao wanatafuta kama sisi, sema tu wanatafuta riziki kwa upande mwingine, na wengine ni washikaji zetu, wengine ni ndugu za watu, sio unaelewa? Kwa hiyo linapotokea jambo kama lile ni jambo la kitaifa, kwanza linaumiza, lakini pia nguvu kazi inapungua. Lakini ukiacha masuala ya nguvu kazi, kuna familia ambazo ziko nyuma yao walikuwa wanawategemea. Kwa hiyo ikitokea issue kama hiyo kidogo lazima ufeel sad kwa sababu tunapoteza nguvu kazi kubwa ya taifa. Kwa hiyo ni jambo la kitaifa na limeniumiza kama msanii, lakini hamna namna zaidi ya kuwaombea ambao wametangulia, lakini na wale ambao wako mahospitalini waweze kuget soon, waweze kuget nyumbani haraka, sio unaelewa? Yeah, kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea dua, lakini kusema kwamba mimi nitafanya hivi ni uongo kwa kweli, lakini dua zangu naamini, yeah. Naamini dua zangu kwa kweli Mwenyezi Mungu atazisikia, na ambao wako mahospitalini watapona, na wale ambao wametangulia basi wapumzike kwa amani.
Tuna mwezi mmoja kumaliza mwaka 2024. Kwako wewe project Serengeti ndio project ya mwisho au utarajie project nyingine?
So project ya mwisho after Serengeti, yes, kuna project moja ambayo imebaki mwezi huu wa 12.
Kuna madude.
Then after hapo tusubiri January, April tunakuja na album, yeah.
Pata nafasi meneja, sawa.
Yeah.
Meneja wengi sana wanaonekana wanafundisha sana kupata collaboration. Mimi nataka tuambie siri moja wapo ya meneja wako bwana. Najua ananisikiliza na kutazama sasa hivi. Mashabiki wanataka collab.
Of course mashabiki wanataka collab, lakini unajua pia kuna namna ambavyo sisi tumejiwekea as a management kwamba bwana mwaka huu tunafanya 1 2 3. Sababu sometimes mashabiki pia ukiwasikiliza sana unaweza ukawapa collab, hii collab gani nao? Wamefanya collab gani, unaelewa? Kwa hiyo mashabiki pia kuna namna ambavyo tunawaelewa. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunaenda nao ili tusiwaboe na sisi pia tusiboe watu wengine. Kwa hiyo collab zitakuja kuanzia mwakani. Acha tumalize huu mwaka kwanza as a platform.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Pamoja sana bro.
Una la kumalizia kwanza kwa wadau ambao wanakutazama?
Bwana, mimi nawapenda, lakini pia wasiache kutazama ZamaradiTV.
Shobi.
One love, showbiz.
Showbiz.